Kure. Hii hapa kwa Abdallah Ahmad Masud. Amehamisha upande, ni Ali Juma Ramadhan kwenye umiliki wa mpira, ingiza cross ndani ukuweka kule. Oh! Wanapata bao KMC, wanapata bao lakini hawana mapepe sana, ni kama ameshajua anapambana na nani. Rolland Msonjo amejihukumu mwenyewe, aliona hii cross ni nzuri na kuja, angefanyeje tena? Ni Geofrey Muha. Geofrey Muha amejiweka, ni bao la kujifunga.
Jezi namba 44 own goal.
Watafanyaje hapa KMC? Imepenyezwa nzuri, Mateo Anton anaiweka kwa Charles Ilanfya, anamchukua mtu kikoi, mvuye kule, ni penalty kupata bao hapa. Geoffrey Muha amesababisha balaa nyingine kwa Mbeya Kwanza. Mateo, kifupi, muuguzi anakunywa uji wa mgonjwa, ndio ambacho kinaendelea hapa, na akaja kumaliza kesi Mateo Anton Simon. What a penalty! Ni adhabu kali sana kwa Mbeya Kwanza. Kazi ipo, hali ya mgonjwa ni mbaya sana, ni mbaya mno, lolote laweza kutokea. Na wanaingia tena Mbeya Kwanza. Jimmy Shoji! Oh, oh yes! Yamekuwa hatimaye, yamekuwa. Wamepigwa pressure toza ushuru, wakakubali kwamba walistahili Mbeya Kwanza kupata walichokipata. Habib Kyombo alipambana, alipeleka moto katika, anawapanga watu wake. Juma K Juma alifosi, aliuta mpepo, akaingia ndani ya box, akaachia mpira ule. Shoji Mwaisondola akafungua mguu, Habib Haji Kyombo akawa ameshafika, anaongeza bao la sita katika mabao ambayo amefunga msimu huu. On scoreboard inakwenda kuwa ni 2-1 sasa. Juma Kaseja ukongwe wa kumsaidia hapa. Mpira uko ndani ya uwanja bado anachezeshwa Hassan Salum Kabunda. Kabunda ameshaiachia kwa Awesu Ale Awesu. Imefika ili Kipagwile. Kipagwile ameichana vizuri sana kwa Ali Oviedo. Oh! Anajipiga bao jingine tena Geoffrey Muha. Hii ni siku mbaya na ngumu kazini. Ajipe pole ama apewe pole, lipi linaweza likawa sawa kwake. Mgonjwa anachomoa mipira ya drip yake, anatoa ulimi nje kama chatu. Idi Kipagwile alitoa pasi fulani vya kitaalamu mno. Ali Juma Ramadhani Oviedo akatoa cross safi. Geoffrey Muha akasema isiwe tabu, bao moja alitoshi na jifunga la pili. Ni mtihani kwa Mbeya Kwanza. Nilisema ipo haja ya bench kutafakari, pengine angestahili kubadilishwa. Salum Chuku ameinasa Kevin Kijiri. Kijiri Kelvin ndani ya box ameshafika. Kevin Kijiri ingiza cross, lakini oh! Hali ya mgonjwa ni mbaya, ni mbaya mno. Hali ya mgonjwa ni mbaya. Rolland Msonjo anasikitika, ni kama mgonjwa amekubali hali aliyonayo. Alichokifanya Geoffrey Muha kujiweka ndicho ambacho amekifanya Rolland Msonjo. Mabao manne wanapata KMC, mabao matatu yakiwa ni ya kujifunga. Rolland Msonjo alikuwa anatoka cross, akaibadilishia mwelekeo, mpira umejaa kambani. Msonjo anajifunga lake, naye Geoffrey Muha alijifunga yake pia. Wanakufa kifo kibaya ndani ya